Al Kheri Online TV.
Mada yangu ni ukubwa wa dhambi ya donge na hasara anazozipata mtu mwenye donge. Donge ni maradhi, mama zangu katika imani, maradhi ambayo yametuathiri dunia nzima. Na sehemu pakiwa na donge, basi hapo mambo hayaendi. Kama madrasa zinavunjika, kama udugu unavunjika, kama ujirani unavunjika, sababu tu hapo kuna maradhi ya nini? Ya donge. Mama zangu katika imani, nikizungumzia donge nazungumza maradhi hatari sana. Maradhi ya donge yanawapata wawili wanaopendana, katikati yao ndo kuna maradhi ya donge. Maradhi ya donge yanatokana na sababu mbalimbali za ugomvi baina ya huyu na mwingine. Jamani, kugombana hatuwezi kuepuka kwa sababu sisi ni binadamu, binadamu ambao tukiamka tunafurahi, siku nyingine tunachukia. Sasa ikitokea siku moja wawili wametofautiana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu almuslim an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, hakuna ruhusa kwa Muislamu yoyote kumkasirikia ndugu yake zaidi ya siku ngapi? Tatu. Allah atufahamishe na atuongoze. Sasa tuliokuwa wengi tumebadilisha. Wakigombana wawili, wakitaka kupatanishwa na wale wanaowazunguka, mmoja hutokea usema, mimi nimemsalimia mara tatu, yule hataki kuitikia salamu yangu, kwa hiyo yeye atakwenda motoni na mimi nitakwenda wapi? Peponi. Hakuna hata hadithi ya uongo inayosema umemkosea mwenzio, umemdhalilisha mwenzio, umemkera mwenzio, eti ukamsalimia mara tatu ndio ikawa hukumu yako imepita. Hakuna kitu kama hicho. Allahu Akbar. Ukimkosea mwenzako, jitahidi kujishusha, omba msamaha, omba radhi, mfanyie anayoyapenda, ili mradi basi muweze kurudisha mahusiano yenu kama zamani. Mama zangu katika imani, madrasa nyingi zimekufa kwa sababu ya madonge. Mama zangu katika imani, udugu umekufa kwa sababu ya madonge. Mama zangu katika imani, watu wapo ndani ya ofisi moja lakini hawazungumzi. Akija huyu akimuuliza sijui, akija huyu sijui. Wako ndani ya ofisi moja. Lakini pia kuna majirani. Mtu jirani na jirani yake hazungumzi naye, kisa tu watoto waligombana, basi na yeye akawa sababu ya kutokuzungumza na nani? Na jirani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atufahamishe na atuongoze. Mama zangu katika imani, kuna hasara ambazo zinapatikana. Yoyote anayepatanishwa na watu na jamii inayomzunguka anasema mimi sikubali kupatana na fulani, alivyonifanya, alivyonitenda, alivyo sijui kufanya nini, sikubali, sikubali, sikubali. Si ndio maneno yetu hayo eh? Sikubali, kwani yeye nani? Kwani yeye maji? Kwani yeye si kitu gani? Kwani yeye si kitu gani? Kwani yeye si kitu gani? Ndio maneno yetu hayo. Sasa yoyote ambaye akubali suruhu na mwenzake, akubali kumsamehe mwenzake, akubali kupatana na mwenzake, kuna hasara tatu nitazitaja anazipata mtu huyo. Asijione bingwa, asijione ndo kakamilika. Hasara ya kwanza, kuto kukubaliwa matendo yake mema. Si tunaelewana jamani eh? Tunaswali, tunavaa stara, tunatoa sadaka, tunafanya, tunafanya, tunafanya. Lengo letu kuu tupate radhi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeacha majumba yetu leo, tumekuja hapa. Mimi natokea Mbande huko, mpaka saizi niko hapa, basi nikae niondoke bure? Haiwezekani. Lakini yoyote aliyekuja hapa na donge, mtu huyu ataondoka bure, hatopata thawabu hata chembe, mpaka apatane na nani? Na mwenzake. Sisi tunaelewana jamani eh? Tuna swali, tunafanya mengi jamani, hatutopata malipo.
Ukiswali sana utafanya mazoezi ya viungo, utapata faida ya mazoezi. Ukifunga utapunguza mafuta mwilini, lakini malipo kwa Mungu huna. Na ukivaa stara, majuba kama Sumaiya hapa, utapata faida ya kujikwaa tu barabarani ukaanguka au akakuzomea watu, mchawi yule mwanga, utapata faida hiyo. Lakini malipo kwa Mungu hakuna mpaka tupatane na waliofanya nini? Waliotukosea au tulio wakosea.
Unaangalia Al Kheri Online TV.